Haitawezekana nchi hii tukaendelea kwa kuendelea kuwa na bunge linajadili ujenzi wa matundu ya vyoo. Hatutoki. Mnafahamu Mheshimiwa Wakuu wa Mikoa na viongozi mliopo hapa kwamba tarehe 1 Julai mwaka huu tunaanza rasmi kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ambayo ni maarufu kwa jina la Dira 2050, na tumeshaandaa nyenzo za utekelezaji tatu. Nyenzo ya kwanza inaitwa Mpango Elekezi wa Muda Mrefu, Long Term Perspective Plan. Ni mpango wa miaka 25. Hii ni operational plan ya kutekeleza dira. Na nyenzo ya pili inaitwa Mpango wa 4 wa Maendeleo wa Taifa wa miaka 5, Fourth Five Year Development Plan, utakaotekelezwa kuanzia mwaka 2026-27 hadi 2030-31. Na nyenzo ya tatu ni ile ambayo nitawasilisha leo baadaye bungeni, inaitwa Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa mwaka 2026-27, ambao ndio itakuwa msingi wa bajeti kuu ya serikali itakayosomwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha baadaye mwaka huu. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tumeshaifanya, na kazi kubwa inayofuata, waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi, ni utekelezaji. Pengine kupanga ni kazi ngumu kwa sababu ni kazi ina involve fikra, lakini changamoto kubwa zaidi ni katika utekelezaji, na hili ni eneo ambalo naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu baadaye atalisisitiza. Sasa kwa nini tumekuiteni hapa? Nataka niwake muktadha ambao Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kiasi kikubwa ameshafanya. Dira yetu ya taifa Dira 2050 inataka kujenga taifa lenye sifa kubwa nne. Moja, ustawi kwa wote, prosperity for all. Mbili, haki, justice. Tatu, jumuishi, inclusive. Na nne, kujitegemea, self reliance. Those are the four main, au tungeweza kusema overarching goals going forward katika nchi hii. Ifikapo mwaka 2050 tuwe hapo. Sasa katika kufikia huko tumeainisha mambo mengi, mambo ya uchumi na kadhalika na kadhalika. Lakini kiuchumi tunataka tujenge taifa ambalo litakuwa na uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 1. Ukitaka kuipata vizuri weka Kiswahili. Kiswahili chake ni trilioni 2450. Sasa hivi uchumi wetu ni trilioni takriban 130 mpaka 35. Tutoke hapo tuende trilioni 2450. Kwa hiyo ni kukua kwa kiwango kikubwa. Ukitaka kuelewa, hii dunia leo ina nchi takriban 200. Nchi zenye uchumi wa trilioni 1 ni nchi 18. For the whole world, only 18 countries, and none of them is in Africa. Kwa hivyo tumeweka malengo makubwa, very ambitious goals. Lakini wataalam tumefanya analysis ya kutosha kwa miaka miwili, tumejiridhisha kwamba tunaweza tukafika uchumi huo. Lakini hatuwezi kufika. Tulimkaribisha mtaalamu mmoja kutoka Uingereza kutufanyia inaitwa external validation ya dira yetu. Alipofanya analysis akatuambia, hali yenu mlivyo hii, mkiendelea mkabaki kama mlivyo bila kuongeza chochote, hivi hivi mlivyo, uchumi wenu utakuwa kati ya mara mbili na nusu mpaka mara 5. Kwa hivyo going forward by 2050 your economy can grow up to $500 billion, half of what we have planned. Ila akasema mkibadilika mkaanza kufanya mambo isivyo kawaida, doing things business as unusual other than doing things business as usual, you have the potential of growing your economy for more than $1 trillion by 2050. Na wenzetu wa sekta binafsi tulipowapelekea, they were even more ambitious. Wakasema no, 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 this country is sitting on a lot of potential. Wao wataalamu wa sekta binafsi wao walikuja na scenario ya around 1.3 up to $1.5 trillion. So the compromise was to have $1 trillion. Kwa hiyo hii imefanywa analysis, sio bahati mbaya, sio kwamba Mheshimiwa Rais aliota akaibuka akaitamka. No, imefanywa kazi ya kutosha, wataalamu wetu wa ndani na wataalamu wa nje. Lakini one key condition, Business as unusual, na tutaelezana baadaye kidogo jioni nini maana yake. Sasa moja ya eneo ambalo la kufanya business unusual nitawaeleza hapo kidogo. Chukua tu context yake. Tumesema trilioni 1 kwa huu mpango wa miaka 5 ambao tunaanza kutekeleza tarehe 1 Julai, gharama ya utekelezaji ni shilingi trilioni 477.747, na hiyo imeongezeka. Mpango uliopita gharama yake ilikuwa trilioni 144, so you can see the jump. Katika trilioni 477 amegusia vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri, trilioni 334 takriban zinataka zitoke sekta binafsi na serikali ichangie trilioni zilizobaki 153, around there. So you expect a lot of this money to be coming from the private sector. Ila ukitaka kupata muktadha wake vizuri zaidi kwa mwaka huu mpango ambao nitawasilisha baadaye leo bungeni, gharama yake tunatarajia za utekelezaji ni trilioni 86.3 kwa mwaka wa kwanza, ambao ni 18% ya trilioni 477 za miaka 5. Mwaka huu tumeweka lengo fupi kidogo kwa sababu kuna a lot of preparatory activities. Katika 86.3 trillion, how much the government going to contribute? Only 26.2 trillion. Kutoka bajeti kuu ya serikali, kwa maana ya serikali kuu na serikali za mitaa, kwa maana yenyewe ni trilioni 20.7. The rest 6.1 trillion we expect to be coming from the private sector. So you see na hiyo ndo ukubwa. Na bajeti kuu ya serikali ni only 20.7 trillion angalau kwa mwaka huu, wakati bajeti itakuwa ni 6 point something kwenda kwenye maendeleo. Kwa hivyo beginning this year already 70% ya gharama za kuendesha mpango wetu wa maendeleo zitatoka kwenye private sector. Kwa maana yake nini? The private sector must grow. Sekta binafsi lazima ikue. Na sekta binafsi haiwezi kukua tu kwa maombi, kwa maombi ya makanisani na misikitini. Inabidi ikue kwa kuchukua hatua za makusudi. Na hatua ya sekta binafsi kukua ni moja tu, ni kuweka mazingira ya biashara vizuri, na wataalamu watapitisha baadaye maana yake nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nawaelezeni hayo kwa sababu hatimaye nyinyi ndio watekelezaji. Sisi siku tutapanga, tutatunga sera, tutatunga sheria, tutasimamia. Watekelezaji ni mamlaka za serikali za mitaa, na nduko ninyi mlipo. Kwa hiyo ni eneo ambalo nitaka kulisisitiza, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mazingira ya biashara. Maana yake ni kwa kifupi, kuweka mazingira ya biashara kwa kifupi ni kujipunguzia mamlaka. It means reducing government control over people's lives, including businesses. And that is where the difficult part comes in. Kwa sababu sisi kama viongozi, we like empire, we like hegemony. Sio, tunataka kutoa maelekezo kwa kila mtu. Hata sisi mawaziri hapo wanaongea na mawaziri wenzangu. Naambia unajua sisi sio bosi wa kila mtu hapa Tanzania. Sisi ni wewe ukiwa waziri wa viwanda na biashara, wewe ni bosi wa watumishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, sio bosi wa wenye viwanda. Sasa tunajisahau sana sisi ambao tumepewa mamlaka ya kiserikali, tunadhani ni bosi wa kila mtu. Unakuta mtu anafokea na kutoa maelekezo kwa kila mtu na hawapendi maelekezo. Hapana, unatoa maelekezo kwa watumishi wako waliopo chini yako. Kama ni mkoa, mkoa wa Singida. Kama ni mkoa, mkoa wa Singida, toa maelekezo kwa watumishi wa serikali katika mkoa wa Singida. Sasa wewe ujawa pale mkuu, umekuwa mkuu wa mkoa ni bosi wa kila mtu mpaka wamiliki wa hoteli wapi na wapi. Sasa hili ndio tatizo. Kwa hiyo ni kupunguza. Maana yake kuweka mazingira ya biashara inaanza kwa kutambua kwamba serikali lazima ipunguze control kwenye maisha ya watu ikiwemo kwenye biashara. Na ni eneo gumu kwa sababu tunapenda control. Na naona wakuu wa mikoa tunatoa maelekezo kwa kila mtu. Na watoto wameshazoea, unaongea na mfanya biashara, nimepewa maelekezo bwana na mkuu wa mkoa. Sema, na wewe umepewa pia, haya tekeleza bwana. Tutafanyaje sasa? Lakini hiyo ndio maana hasa ya huko tunapoelekea.
Na ile eneo muhimu. Eneo la pili ambalo ni gumu kwetu kama central government, mpango wa maendeleo wa mwaka 5 umejengwa katika msingi wa serikali kuu kuachia mamlaka ya kiutawala na kifedha kwenda chini. Haitawezekana unajenga bwawa la umwagiliaji Nkasi unataka ulisimamie kutoka Dodoma. It won't be possible. Lazima upeleke fedha, yani why kwa hela za kusimamia bwawa la kujenga Babati zisiende Babati, halmashauri ya Babati ikalipe kule, ili waziri mkuu akienda kutembelea akutane na hela. Lakini saa hizi waziri mkuu anapita kule kwenye miradi mingi, hela zimetoka Dodoma, ila mnaambiwa wenyewe msimamie. Kwa mpango wetu unatutaka, we really have to kuachia control kwenda chini. Imeweka wapi kwamba the local government is the main implementer. Kazi yetu centrally will be to plan, tunga sera, tunga sheria nzuri na kuachia vitu vingine viende chini. Sasa tunaongea na waheshimiwa mawaziri wenzangu, tunalizungumza hili kwamba waheshimiwa mawaziri lazima tukubali, na mimi nilisema bungeni na waziri mkuu bahati nzuri amerudia kila kona, haitawezekana nchi hii tukaendelea kwa kuendelea kuwa na bunge linajadili ujenzi wa matundu ya vyoo. Hatutoki hapa tukajadili mambo makubwa ya kwenda mwezini, nyie kule msimamie hayo mambo. Hatuwezi kujadili hapa habari za upungufu wa madawati. That should be done at the local government level. So this is the direction ya mpango wa maendeleo ambao tunakwenda kutekeleza.